Ebana, is a new day kupitia Umoja TV. Asante sana kuendelea kututazama kupitia YouTube channel yetu. Ebana, usisahau kusubscribe. Wewe ingia tu pale YouTube, andika Umoja TV, na ukishaandika Umoja TV basi kwa chini yake kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Maandishi yale bonyeza mara moja. Kwa pembeni kuna kengele itatokea pale, ukibonyeza tena ile kengele mara moja utakuwa tayari umekwisha ku turn on notification na utakuwa wa kwanza kupata story zote ambazo zinakuwa zinapanda hapa Umoja TV. Ebana, mimi naitwa Babaki na Kare, karibu sana kwenye Umoja TV Entertainment, na leo niko na story fulani hivi ambayo lazima niweze kukujuza wewe mtazamaji wa Umoja TV. Bana, Tanzania sweetheart, na hapa tunamzungumzia Wema Sepetu, amesema kuwa kwa sasa hana mpango wa kuwa kwenye ndoa kwa kuwa ndoa ni kurudishana nyuma. Wema Sepetu amesema kuwa sio siri, nimeshagairi kabisa ishu ya kuolewa kwa sasa. Kama hiyo bahati haikuwepo huko nyuma, basi nimeshapita, maana mchongo wa kufunga ndoa sasa hivi ni kurudishana nyuma tu bila sababu za msingi. Wema Sepetu kwa sasa ameamua kujikita kwenye michongo yake mingine na masuala ya ndoa hayapo kabisa kichwani mwake kwa sasa. Bana, hayo ndo ambayo tumeweza kukupatia kupitia Umoja TV Update, na mimi naitwa Babake na Kare. Shukrani sana kwa wewe ambaye ulikuwa unaendelea kuitazama Umoja TV. Asante sana pia kwa wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu. Shukrani sana pia kwa wewe ambaye unatufuatilia kwenye social network nyingine kama Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Umoja TV. Bana, ukiwa moja kati ya watazamaji usisahau kulike, comment pamoja na kushare, kwa sababu tuko hapa kwa ajili ya kuweza kupa vitu vyote vizuri, na hichi ambacho pia amekizungumza Wema Sepetu. Wewe mtazamaji una maoni gani? Pia kupitia comment zako unaweza kutuma maoni alafu ikawa ni jambo fulani vila msingi kinoma noma.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule nne tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule nne tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 067847786.